Kilichofanyika ni uzembe mkubwa mno. Badala tuingie msituni tuokote maiti, tunaambulia hewa. Labda nikuulize wewe kwa uzoefu wako Bwana Tonsa, Sofia amekufa, ametoroka au ametoroshwa?
Na hapo kwenye swala la kutoroka sio kweli. Labda kwenye swala la kutoroshwa kidogo linaweza ikaingia akilini. Kwa sababu kama angekuwa amekufa, ina maana sisi tungekuta hata maiti. Au kusema labda wakachukuliwa na mnyama labda, ina maana sisi tungekuta hata mabaki mabaki pale damdamu, eh? Lakini vyote hakuna.
Kwa hiyo hapo unadhani ni nani wa kushukiwa kwenye hili? Nani tumuhisi?
Mimi nadhani kama mimi na wewe ambavyo tunavyoweza kuingia katika huu msitu na kutoka, ndivyo hivyo na watu wengine ambavyo wanavyoweza kuingia na kutoka. Kwa hiyo kumjua mtu ambaye alomsaidia Sofia inakuwa ni ngumu, bosi wangu. Ushaona? Labda kwa kupiga ramli, na kwa kuwa mimi na wewe sio waganga, inashindikana hata kwa kung'amua.
Unajua nini? Lazima tuumize sana vichwa kutegua kitendawili hichi.
Kwa sababu yangu umegombana na mwanamke wako. Kiukweli najisikia vibaya sana.
Sofia, haina haja wewe kuhisi hivyo unavyojisikia. Unajua mahusiano yetu yamejaa mashaka na wasiwasi, na ndio maana imekuwa ni vigumu sana kuaminiana sisi kwa sisi. Laiti kama Jennifer angeweza kuniamini na kuniazima sikio lake na kunisikiza hiki ambacho kinaendelea humu ndani, basi ingekuwa ni vizuri zaidi. Lakini yeye alichukua maamuzi ya kuondoka na pasipo kunisikiliza. Sasa unategemea mimi nitafanya kitu gani baba?
Sio rahisi kama unavyofikiria Beda. Kwa picha aliyoikuta hapa ndani, ilimlazimu kumpa caption yoyote anayejua yeye. Ni nadra sana mwanamke kumkuta mwanamke mwenzie ndani ya chumba cha mume wake ama mpenzi wake na akaweza kuamini kwa haraka. Hebu imagine kama ingekuwa ni wewe ungeweza kuelewa.
Sawa. Lakini mambo mengine yanatupasa tutumie akili. Lakini yeye alichokifanya ndio maana sahihi kwake. Ndio kwanza wewe ni mgeni hapa nyumbani kwangu, na yeye ndio mara ya kwanza kukuona na kuiona sura yako. Kama ni dada yangu umekuja au ni ndugu yangu umekuja kunitembelea, lakini yeye hakunipa muda wa kuweza kunisikiliza. Unajua mara nyingi mapenzi ni usikivu na kuelewana. Mapenzi ni kuaminiana. Watu wanaweza mkatengeneza msingi mzuri wa kile ambacho nyinyi mmekipanga kwenye maisha yenu.
Tulitumia akili nyingi sana kupata pesa hii, lakini leo inakuja kuwa tatizo kwa upande wetu sisi. Lakini kwa akili yetu, nachoamini mimi, hatuwezi kushindwa kumjua mtu ambaye anatuzunguka. Kuna mtu yupo anatuzunguka na ni wa karibu yetu. Wewe kwa mtazamo wako unamfikiriaje Bwana Pandu?
Kwa Pandu mimi sina mashaka naye kabisa, kwa sababu mtu mwenyewe muoga muoga. Kwa kusema eti abebe jambo kubwa kama hili afu ende akamwambie mtu mwingine, hapana, haiwezekani. Wewe unafikiria ajipende? Hajui matatizo.
Kwa hiyo kama sio Pandu, unataka kuniambia ni Kimweli?
Sasa Kimweli anaanzaje? Kwa sababu mimi mpaka namchukua Kimweli ujue nakuja naye hapa, ina maana namuamini na ninaamini kabisa hawezi kutusaliti.
Siku zote huwa nakwambia kwenye maisha yako, never trust anyone, hususan mtu wa karibu yako, hata baba yako mzazi. Hakuna kuamini mtu mzee. Listen me careful. Toka hapa, ingia mtaani, kahakikishe unamtafuta Sofia na unampata. Naanza kwa wale watu ambao unawaamini. Alright?
Sawa bosi.
Mjumbe ana mabara, anaumiza watu wengi, watu wanakosa raha kwa siri. Mjumbe ana mabara.
Lakini yeye hasira alizochukulia ndio maana sahihi kwake. Haoni kama huu ukuta wa mapenzi yetu ambao tumeutengeneza kwa muda mrefu unaweza ukaja ukavunjika kwa akili zake za kipumbavu ambazo anazifikiria. Kwamba muda wote mimi naweza nikafanya vitu vya kijinga, lakini la sivyo hivyo.
Mimi naamini kwamba haya yote anafanya ni mapenzi tu alionayo juu yako. Yaani kwa mwanamke yoyote unayempenda mwanaume wako ni ngumu sana kwa situation ambayo ameikuta hapa ndani. Ila nikuombe kitu kama unaweza kunikubalia. Kama naweza kuzungumza naye mimi kama mwanamke mwenzie, pengine anaweza kunielewa. Je, naweza kukutana naye?
Nimewasikia kila kitu mlichokuwa mnakiongea. Labda mimi niongee kitu kimoja Sofia. Humu ndani utaruhusiwa kutoka kwenda mahala popote pale unapopatarajia wewe. Sijui umenielewa mamangu? Na labda nikwambie kitu kingine ambacho ukijua. Umeona hiki chumba? Hiki chumba unavyokiona wewe jichukulie kama upo kwenye liandaki lililokuficha wewe na usalama wako mamangu hapo.
Sofia, ni kweli hiki ambacho nakizungumza pale. Kama ulinusurika kuuawa, basi tambua kabisa maisha yako yako hatarini. Na watu ambao walikuwa wamepanga kukuzuru bado wanakutafuta.
Labda na mimi nikazie kitu kimoja. Mambo ya Jenifer na Beda wewe achana nao, usihangaike nayo kwa chochote kile. Sisi tupo hapa tutasimamia na tutamalizana nayo. Wewe kuwa na amani mamangu, relax, humu kutoka. Ni mlango unavyoona ona kama kituo cha polisi. Na sisi unavyotuona mimi na Beda tupo kwa ajili yako wewe.
Kimweli, mjumbe hataki kuelewa kabisa yani. Anachoamini yeye kuwa Sofia katoroshwa.
Unajua nini Tonsa? Ili swala mwenyewe linaniumiza kichwa kinoma yani. Kwa sababu gani? Kama Sofia kweli kapata msaada, inakuwaje kuhusu maisha yetu?
Hicho ndo kitu ambacho mimi kinanikoroga sana. Nafikia stage mpaka nataka kutoka kwenye reli, kwa sababu ndicho kitu ambacho kinachomnyima mjumbe usingizi. Inabidi tujitoe kwenye hili kwa hali na mali, iwe isiwe, kwa sababu mambo yakiharibika, Kimweli, yametuharibikia sisi wote.
Haya yote kataka bosi haya. Kwa sababu gani? Kama siku ile angeamua kumuua pale pale, haya yote asingetokea. Mara sema oh, namwacha polini sijui huku huku, ataliwa na simba, ataliwa sijui na nyati, sijui nyani, sijui na nini. Ah, po wapi sasa?
Kimweli, maji yakishamwagika hayawezi kuzoleka. Uchawi ni kwamba hatuwezi kurudisha muda au mazingizomo yote haya nyuma. Hata kama tukisema tumlaumu mjumbe mpaka asubuhi, hatuwezi kubadilisha ukweli kama Sofia yuko hai.
Ah, sasa mzee baba tunaanzia wapi sasa?
Mimi nadhani tuanzie hapa tulipo, kwa sababu kama kuna mtu kamsaidia Sofia, basi hawezi kwenda mbali na hapa kulingana na hali ya Sofia.
Ni kweli nauma kwa moyo machungu nkifikiria, sababu kujita ujasiri mabaya kuyafumbia. Shida siri yangu moyoni, shida siri yangu kichwani, shida siri yangu ndo inayonikosesha raha. Siri yo, siri yo.
Kaka, huyo mwanamke umemwona?
Ndiyo nimemwona.
Ni mzuri kuliko mimi? Au Beda ameamua tu kunivua nguo na kunizalilisha hadharani?
Hivi Katika ufahamu wako wa akili na uelewa wako, mke wa mjumbe amekosa heshima kiasi gani mpaka aende akatembee na Beda?
Ni kama vile sijakuelewa vizuri. Unamaanisha nini?
Hiyo umenisikia, hiyo hujanisikia, hiyo hujanielewa. Nimeenda kujivua nguo mbele za watu kwa sababu yako, nikizani upo fact umenyoosha, kumbe ni fikra zako. Namaanisha kwamba sijamkuta mwanamke mwingine zaidi ya mke wa mjumbe.
Yule sio mke wa mjumbe. Mimi nakaa hapa mtaani kila siku. Mke wa mjumbe mimi nisimjue jamani? Kila siku nakutana naye, kila siku naongea naye. Pale hapakuwa na mke wa mjumbe. Ni mdada fulani tu hivi mdogo mdogo mweupe amelala pale kitandani. Na hapa mtaani sijai kumuona hata mara moja. Ni mpya kabisa.
Wewe inawezekana hukuangalia vizuri, alafu ni huo wivu wako ndio unaokufanya unajenga vifundo, unajiwekea majirasi, unajiumiza mwenyewe pasipo kujua. Yaani unashindwa hata kutumia akili one time. Au unanichukulia mimi kama mtoto kama wewe? Uongo? Nisikilize. Siku nyingine usiwe unakurupuka, tumia akili. Ila mimi nahisi kuna kitu hakijakaa sawa.
Kitu gani hicho?
Siri yetu, siri yetu.
Tonsa, kuna habari gani mpya hapo?
Nimemwona mke wako akitoka chumbani kwa Beda. Umeshaona? Na nilipojaribu kuuliza nikaambiwa kuwa alikuwa hayupo sawa kiafya, kwa hiyo lazima apumzike pale.
Ase? Hizi taarifa kwangu mimi ni mpya hizi. Kwanza tangu lini mke wangu akaenda kwa daktari ambaye hana ajira yoyote na hajaniambia kitu chochote mimi?
Kiukweli hata mimi nilistaajabu kumuona mke wako anatoka chumbani kwa Beda. Kwa sababu ni jambo ambalo lisilofikirika. Unajua ilikuwa ni kama surprise kwangu.
Sawa Tonsa, nashukuru sana kwa taarifa.
Na sawa, nashukuru kiongozi.
Nyinyi endeleeni na huo msako kimya kimya na tumieni akili sana. Sio kwa sababu tena mna marasta basi mnafikiri kila kitu kinanyongwa kama ganja. Hapana, akili kumkichwa. Bye.
Siri yetu, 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 siri yetu. Yeah. La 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 la.
Simama hapo. Naangalia usoni. Angalia kwenye kiini cha jicho langu. Farida, kuna kitu gani unanificha?
Hamna kitu nachokuficha mume wangu.
Kwa hiyo unajibu kwa kujiamini kwa sababu unajua huu mji hauna CCTV camera, si ndio? Sasa mimi ni zaidi ya satellite inayonasa mambo yote angani. Kila kitu nakijua. Popote unapokwenda nitapata tu taarifa, tena kabla hujafika hapa nyumbani. Everything I know before.
Ni kweli mume wangu, kuna kitu nakuficha.
Nataka kujua hicho kitu unachonificha ni kitu gani? Tell me immediately.
Unaweza ukaifanya kwa siri, siri ni ya watu wawili, watatu sio siri, sio siri.